Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, katika halaka iliyotangulia Sheikh Abdallah alituangazia msimamo anastahiki kuwa nao Muislamu kuhusiana na hili janga liliokumba umma wa Kiislamu sahihi kama inavyojulikana ugonjwa wa corona. Kabla hajafikwa na msiba kama hunu, tuombe Allah Azza wa Jalla wahifadhi Waislamu kwa ujumla wasifikwe na msiba kama hunu.
Amin.
Anastahiki awe na msimamo gani kabla ya kufikwa na msiba kama hunu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi? Akataja nukta muhimu sana, yani mtu amuhifadhi Allah kwa maana ahifadhi kila jambo Allah ameamrisha lihifadhiwe na Allah atamuhifadhi. Akatoa hadithi ya Ibn Abbas kutolea ushahidi wa hilo. Na leo tutamsikia Sheikh atuelezee msimamo anastahiki kuwa nao Muislamu endapo lau Allah sijalie, lakini lau pengine mtu atashikwa na msiba kama huno wa corona, atakiwa kama Muislamu awe na msimamo gani kukabili msiba kama huno au msiba wowote ule ambao kwamba unaweza mfika Muislamu. Naam, tafadhali ya Sheikh.
Barakallahu fik Sheikh Nurein. Na katika halaka iliyotangulia tulizungumzia wakfa au wakafat alizozitaja Sheikh AbdurRazzaq, tukasema zilikuwa ni wakafat sita kuhusiana na kadhia na msiba huu mkubwa uliokumba umma wa Kiislamu, msiba wa maradhi ya corona. Na leo kadhia ya pili, kuna wakfa mbili ambazo amezitaja ambazo zinahusiana, ambayo ni Muislamu ama yeyote akikumbwa na nini? Akikumbwa na msiba. Asema wakfa ya kwanza ni ya kwamba Muislamu hanafaa apaswe kushikamana na nini? Na kusubiri, kwani kwa kila msiba alwajib, wajibu ni mtu kuwa tasubiri, kwani subira kama ilivyokuja katika baadhi ya athar ni nisfu ya dini na nisfu ya imani, kuonesha kwamba manzila kubwa ya subra katika nini?
Naam.
Katika maisha ya Muislamu katika dunia wal akhirah. Na la pili anafaa awe atalizingatia, ambayo alitaja Sheikh rahimahullah hafidhahullah katika wakafati za hii maradhi ya corona, ni ya juu ya kwamba hakuna msiba kubwa itayomkumbwa yeye kama binadamu kushinda msiba wa dini.
Naam.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa daiman huomba dua, wala taj'al musibatana fi dinina.
Fi dini
Allah subhanahu wa ta'ala anamuomba sijalie msiba katika nini? Katika dini yetu.
katika dini. Naam.
Na almusiba katika dini ni jambo ambalo ni kubwa sana. Hata moja katika mashuara anataja, anasema wa kullu musibati wa in jallat wa in adhumat, anasema illa almusibatu illa almusiba fi dini alfatal jalalu. Anasema kila msiba mtu akiwa ataipima, iwe ni kubwa vipi katika macho ya binadamu, iwe ni msiba ya dunia, iwe ni kubwa vipi, bali hakuna kubwa linalolishinda msiba wa mtu kwenye dini yake.
Naam.
Hata mmoja huyo anaitwa Shuraih al-Qadhi, nafikiri tumjua, alikuwa ni katika qudhat wa Ali ibn Abi Talib. Anasema mimi nikikumbwa na msiba humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo manne. La mwisho anasema wa ahmaduhu, na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala an lam yaj'alaha fi dinina. Ni anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala asiwe ni mwenye kujalia msiba hiyo katika dini yake, kwani msiba katika dini ya mja ni msiba kubwa. Na hivyo mtu anafaa kutasawari ya corona ni msiba katika dunia, na bali inaweza kuwa ni msiba katika dunia, bali inaweza kuwa ni shahada. Taun fi ummati, kwa hivyo kuja katika baadhi ya athari ni shahada. Kwa hivyo inaweza kuwa nini?
Naam.
Inaweza kuwa ni katika nini? Katika manaqib ambayo ni makubwa. Lakini Muislamu anaweza uliza akisubiri.
Yani kwa sharti ya kisubiri. Naam.
Na mtu anaweza uliza kwamba msiba katika dunia, katika dini ni msiba ipi? Maulama wanataja msiba ambao inamkumba binadamu katika dini yake ni haya mambo. La kwanza ni mtu kuwa ataingia katika shirka. Hakuna msiba kubwa kama mtu kuingia kwenye shirka, kwani ni madhara yake katika dunia wal akhirah, bali fil akhirah ni mukhallad, yani maisha yatakuwa nini, huadhibiwa sababu ya shirka.
Allah musta'an. Naam. Ya
Msiba mwingine ni msiba ya kwamba mtu kuingia katika bid'a na uzushi. Msiba mwingine ni kwamba ni mtu kuacha taat, taa za Allah subhanahu wa ta'ala, ama akaingia katika maasi. Msiba mwingine inaweza mkumba Muislamu, japokuwa si kubwa kama zilizotangulia, ni mtu kutotumia zile nyakati ambazo zimekuja na faida, nyakati ambazo nini, ambazo ni mawasim za nini, za khairat, hakawa azi maximize katika nini kuitumia. Na la mwisho ambao maulama wanataja ya kwamba ni katika musiba katika dunia, dini ya mtu ni musiba katika dini yake. Wanasema, nafikiria hii nukta inafaa ifahamike vizuri. Wanasema kubwa katika musiba ya dini ya mja Ni yeye kutosubiri katika msiba wa nini? Wa dunia yake.
Naam.
Ya kwamba wewe ukikumbwa na msiba katika dunia, usiposubiri inahesabiwa ni katika misiba katika nini?
Yani ugeuka kutoka kwenye msiba wa dunia ukawa ni msiba wa dini, kule wewe kutosubiri.
Kabisa. Na hiyo ndio maneno ya Mansur ibn Ammar katika Tabaqat al-Awliya, anasema man jazia min masaib ad-dunya, anasema yote ambaye hatakosa kusubiri katika masaib ya nini? Ya dunia, tahawalat musibatuhu fi dinihi, hugeuka hii musiba ambayo ni alishindwa kusubiri katika nini?
Allah. Dunia.
Katika dunia yake, ikageuka ikawa ni msiba katika dini yake.
Allah. Yani ikamharibia dini yake, ikatia dosari dini yake.
Vipi? Heiwa, kwa sababu kabisa, kwa sababu ya kwamba mtu kutosubiri katika masaibu ya dunia huwa ni kama huwa hajaridhia na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah musta'an.
Hii humwathiri yeye katika nini?
Allah musta'an. Al-iman bil qadar.
Katika al-iman bil qadar.
Allah musta'an.
Ndo hili la mtu kukumbwa na msiba katika msiba yote ya dunia, anafaa jua kwamba yoyote ambayo itamkumba ajue msiba wa dini yake ni adham na ni kubwa, na aombe Allah subhanahu wa ta'ala, na shikamane na dua ya Mtume alayhi salatu wasalam kumwomba wala taj'al musibatana fi dinina.
Ni mkubwa zaidi fi dinina. Naam. Naam, kama tulivyosikia maashara almu'minin, yani mambo mawili ameyataja muhimu sana tuyatilie maanani. Mtu anapofika na msiba wowote ule, sawa ni ugonjwa wa corona au mwingine wowote katika masaib, kwanza akumbuke kusubiri, na huu ni mawqif kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi, asema wenye kusubiri, ulaika alaihim salawatun min rabbihim, wale watakuwa rahma, takuwa na rahma, takuwa na salawat kutoka kwa Allah na rahma, wa ulaika humul muhtadun, na wao ndio wenye kuongoka, yani fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo ni jambo kubwa. Mawqif ya pili ametaja Sheikh ni mawqif ya mtu akumbuke kule kwa Allah amemsalimishia dini yake. Yeye ni Muislamu, wangapi si Waislamu leo? Katika Waislamu wangapi hufanya shirki, yeye ako kwenye tauhid, ma indahu shirk. Wangapi wako na bid'a zilizotia dosari dini yao, yeye ako na sunna. Kwa hivyo hii ni neema kubwa. Madamu utakuwa Allah amekuhifadhia neema ya dini, basi musiba mwingine wowote baada ya hapo unakuwa ni mdogo, kwa sababu anayekufa kwa musiba wa dunia kwa kusubiri atapata malipo makubwa yaumul qiyama, lakini anayekufa na hali ya kuwa dini yake imeingia msiba, imeharibika, hii ndio mushkila mkubwa zaidi.
Allahumma
Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhie dini yetu na siha zetu na nafsi zetu na dhuria zetu, Waislamu wote kwa ujumla.
amin.
Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi kwa hifadhi yake. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.